Moja ya story ambayo imeendelea kutrend zaidi kutoka kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zari the Boss Lady pamoja na mtoto wake yule ambaye alianzisha timbwili kupitia Insta live yake. Tunafahamu swala zima ilianza baada ya yule mtoto wake ambaye anafahamika kama Rafa kuingia Insta live kujielezea vile ambavyo yeye alihisi ni sahihi zaidi kujielezea kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mahusiano fulani ambayo naweza nikasema kwa tamaduni zetu za Kiafrika iko kinyume zaidi. Zari the Boss Lady siku ya jana aliingia kupitia Insta live na akaamua kama kulibrush hili swala, na kwa upande wake kama mzazi aliamua kunyosha zaidi maelezo kuhusiana nini ambacho kiliendelea ama nini ambacho kilipelekea kwa mtoto wake kuongelea lile swala. Na kwa Zari the Boss Lady alielezea tu kwamba huenda mtoto wake yupo kwenye ile hali ya ukuaji na hii ndio maana ilipelekea yeye kuzungumzia vitu ambavyo haviko, na aliongezea zaidi kwamba mtoto wake huyo kuwa na mpenzi wake ambaye ni wa kike, kwa hiyo swala zima la kumhusisha kuwa ni shoga kama vile ambavyo Raphael mwenyewe aliliongea kupitia Insta live yake ilikuwa ni jambo ambalo haliko sawa. Sasa Rafa baada ya vile ambavyo mamake mzazi Zari the Boss Lady amelizungumzia kiundani zaidi kupitia Insta live yake, ameamua na yeye kuingia tena kwenye Insta live na kulizungumzia, and this time limekuja kitofauti zaidi, na ndo hapa ndiko ambako comment zimeendelea kuwa ni nyingi sana. Swala zima hili limeendelea kuwa ni kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba imekwaje Zari aliongea hivi, lakini vivyo Raphael aliongea hivi kipindi hicho, and this time nini tena ambacho Raphael amekuwa amekizungumzia. Ukikumbuka kwenye ile video ya mwisho ambayo ilitrend zaidi, ambayo Raphael kwa mara ya kwanza alizungumzia kwamba I'm coming out, akimaanisha kwamba anajitokeleza nje ili watu wamfahamu ile ndani yake ama issue gani ambayo amekuwa akifanya, zungumzia mahusiano ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa this time Raphael ameingia Insta live na kukanusha kile ambacho alikizungumzia, ambacho yeye alisema yuko 100% gay, lakini this time amekanusha na kusema kile ambacho alikifanya lengo kubwa zaidi ilikuwa ni kama kumuonesha mtu wake wa karibu ambaye ni rafiki yake. Kadai kwamba alihitaji kumuonesha rafiki yake namna ambavyo angeweza kumfikishia ujumbe mama yake mzazi. So Raphael inaonekana alikuwa na rafiki yake ambaye yeye ndiye ambaye ni gay, na yeye akamuuliza Raphael namna ambavyo anaweza akafanya ili mradi aweze kumwambia mama yake kuhusiana na hilo swala. Ikiwa kama nimeeleza kabisa, bado tamaduni zetu za hapa barani Afrika halijalipokea hili swala. Sasa Zari the Boss Lady ambaye baada ya kuzungumzia vile ilivyoonekana swala limekuwa ni zito zaidi, na Raphael kuona kwamba huenda kwa upande wake yeye lilifanya lile kwa lengo tu ya kumsaidia rafiki yake namna ya kufikisha ujumbe kwa kuonesha mfano, basi akaamua kuelezea kwamba kila alichokifanya ama yote ambayo alizungumzia yalikuwa sio yeye bali alimlenga rafiki yake. Sasa mpaka sahihi haijaeleweka zaidi ni kwamba Raphael alijiita 100% yeye ndio ambaye anajiita hivyo shoga, alafu Zari the Boss Lady akaja akakanusha madai hayo, na Zari the Boss Lady ameelezea sababu zingine ambazo zilimpelekea Raphael kusema vile mtandaoni kwamba Raphael alisema vile kwa sababu ya jinsi ambavyo wanawake wengi zaidi wa Kitanzania walikuwa wakimsumbua kupitia akaunti yake Instagram kwa kumDM zaidi, kumtumia picha za utupu, kumwomba pesa na wengine kuomba kwa kwenye mahusiano naye, huku Raphael sababu aliyoitoa akizungumzia zaidi kwamba huenda alifanya vile kuonyesha tu mfano kwa rafiki yake wa kiume ambaye yeye ndo mwenye tabia hizo na alishindwa namna ambavyo angeweza kuielezea jamii ama kumwelezea mzazi wake. Nini comment yako? Dondosha hapa, lakini vile usisahau kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako ya Plant Media na kila kitu kuwa safi zaidi. Na kwenye miongoni ya comment ambazo zimeendelea kutambaa zaidi ni comment kutoka kwa Juma Lokole. Huu inazungumzia miongoni ya watu ambao ni wa karibu sana na Diamond, lakini vile tunafahamu Juma Lokole ametajwa na Zari the Boss Lady kwenye kile kichambo cha jana kuhusiana na vile ambavyo anahisi wabongo wengi sana wanakuwa wakimtolea maneno mabaya Zari the Boss Lady bila kuzingatia kwamba yeye ni mtu ambaye anakuwa akiwatolea upendo zaidi. Na mfano ambao Zari aliutumia ni ule mfano ambao yeye alikuwa akitukanwa na Juma Lokole, lakini alikuwa akimpenda Juma Lokole. Sasa Juma Lokole ameendelea kuonekana kubaki kwenye the side ya Zari the Boss Lady, na kinachoonekana huenda hii ni baada ya Zari the Boss Lady kutoa tamko kwamba huenda angeweza kumfukuzisha Juma Lokole kazini kama angemwambia Diamond ama angemuonesha Diamond Platnumz kile kitu ambacho Juma alikuwa akimfanyia. Nizungumzia yale matusi ambayo Juma Lokole alikuwa akimDM nayo mwanamama huyu Zari the Boss Lady. Na Juma ameendelea kusimama upande ule ule kutetea kwamba huenda basi alichokifanya Raphael ilikuwa ni jambo ambalo tu labda Alikosea, lakini kwamba kile ambacho amekielezea sasa siku ya jana kupitia Insta live yake kwamba ni jambo ambalo alifanya kama kumuoneshea mfano rafiki yake ni kitu ambacho kiko sahihi. Kwa sasa hivi Juma anaendelea kulinda kibarua zaidi kwa kuwa upande wa Zari the Boss Lady inaaminika zaidi kwamba huenda Juma anahofia zaidi lile tamko ambalo Zari the Boss Lady amelitamka kwamba huenda anaweza akamfukuzisha kazi Juma Lokole endapo tu pale ambako ataweza kuhusika zaidi kuendelea kumsema Zari the Boss Lady pamoja na familia yake. Lakini vile vile moja ya swala ambalo limekuwa watu wengi wakijiuliza sasa kutokana na mtoto wake Zari the Boss Lady kujiweka wazi, lakini vile tumeanza kuona baadhi ya watu wenye tabia kama hizo wamekuwa tayari wakimwataka zaidi mtoto wake na Zari the Boss Lady Raphael ambaye alijiweka wazi kupitia Insta live yake. Sasa kwa upande wa wale watoto wengine wa Diamond Platnumz ambao wao vile wanaishi kule South Africa, hali itakuwaje kwaje? Jinsi ambavyo Zari the Boss Lady anaweza akawalea watoto wote ambao yuko nao kule, sambamba zaidi na huyu ambaye tayari anaonekana kuwa na tabia hizo, ambako bado haijafahamika kama ni kweli ama sio kweli, kwa sababu mwanzoni alikubali, alafu this time inaonekana ni kama huenda amekuja kukataa kwa sababu tu kile kitu ambacho mama yake ameonekana kutokuridhia nacho, ni kwamba huenda Zari the Boss Lady hajataka mtoto wake ajitoe wazi zaidi kwa muda huu ambao yeye amejitoa. Na vitu ambavyo vimeendelea kubamba zaidi, hii ni baada ya Zari the Boss Lady kumunfollow Mama Dangote, na hali ndiko ambako imekuwa ni tete zaidi kwamba huenda mahusiano Zari pamoja na Mama Dangote yamekuwa hayako sawa kabisa, na hii inawezekana ikawa kwa sababu ya suala zima ambalo limekuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu kabisa Mama Dangote ni mtu ambaye anapenda sana wajukuu wake, and when it comes to Tiffah pamoja na Nillan, hao ni wajukuu wake wa kwanza zaidi ambao aliwapata kutoka kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz, na huenda labda baada ya histori kuwa ni kubwa zaidi ndiko ambako Mama Dangote aliingilia kati kutaka kufahamu usalama zaidi ambao utakuwepo kati ya Nillan pamoja na Tiffah, ndiko ambako ilipelekea ili swala kuwa ni zito zaidi na Zari the Boss Lady kuweza kumunfollow Mama Dangote. Juzi kati watu hawa wawili walikuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, watu ambao walikuwa wakionekana kupitia mitandao ya kijamii wakiongea issue mbalimbali, watu ambao walikuwa wakiendelea kucommentana kwenye page zao za Instagram. So ile ni jambo ambalo linaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa paka sahihi. Diamond Platnumz kama mzazi mwenzie Zari the Boss Lady, ambaye watu wengi sana vile waligusia kwamba huenda Diamond azungumze chochote kuhusiana na hii kitu ambayo inaendelea, ikiwa kama kuna mtoto wake wa kiume ambaye vile yuko kule South Africa, na ikiwa tayari kuna mmoja ameonekana kujihusisha na hizo tabia, lakini Diamond hajaonesha chochote. Kwa kama tumebakia kusikilizia kwamba huenda Diamond na Zari the Boss Lady sio lazima la uleaji wao kama pamoja kama ilivyokuwa kwa parenting inaweza likaendelea na wakashughulikia hili swala na ikamalizika ama nini, itakuwa endelea kustick nasi hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.